Lakini mwingine TV haioni vizuri.
Mm.
Mwingine anaona chenga, mwingine anaona TV clear. Kwa hiyo mimi niliona mapema anguko lake.
Mm.
Mapema sana kama Yanga inaenda kuanguka.
Mm.
Kwanza mechi gani ujue? Mechi ile na ile Wahabeshi. Ile walienda kucheza Zanzibar.
Mm.
Nikaanza kusema Yanga imeshuka kiwango.
CBE.
Ya, nilitukanwa. Yanga itashuka kiwango vipi? Yanga inafunga magoli mengi. Nikamwambia hivi, Yanga anahukumiwa kwa rekodi zake yeye mwenyewe. Sasa basi, Yanga Afrika kilichoiangusha mpaka leo hii ni watu ambao wenye umri mkubwa walioko ndani ya Yanga Afrika. Mfano, Babu Aucho hawezi kukupa kitu kipya tena. Au Babu Chama, umeona?
Sasa hapo mchungaji
Au Babu Azizi.
Mm.
Unajua Azizi nikwambie kitu, wadogo zake wote wanacheza Ulaya.
Azizi ni babu. Eh.
Unajua sisi wakati tunamchukua tutaka kumsajili kutoka Cote d'Ivoire kwenye timu yake ile.
Mm.
Tulitaka kumsajili na mwenzake akaenda Ulaya, yeye akabaki. Wakasema hawamsajili kwa sababu umri umefanya nini? Umri umeenda. Sasa nakuhesabia sawa mababu.
Mm.
Mchungaji hapo naomba nikukatishe.
Tulia basi kwanza, mimi nimekuacha.
Ngoja nikukatishe.
Mbona mimi nimekuacha umezungumza?
Sawa, umeanza vizuri lakini huko mbele unaharibu.
Wewe kwambie, ngoja sikiliza. Babu Aucho namba 1, Babu Chama, Babu Pacome. Si umeelewa hao wangapi? Hao watatu.
Pacome akasi Ahmed Ally akasema Simba mnamtaka.
Nasema hivi, kasema yeye, lakini nachokwambia hivi Ahmed Ally alivyosema kwamba yule ni tetesi za kuja Simba, lakini sisi tunaojua mpira watu wa ndani kabisa, yule stahili kuja Simba.
Inakuwaje? Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Mm.
Umri wake mdogo. Sisi sasa hivi tuna vijana ambao ni miaka 22, 23, 24. Kinachoiangusha Yanga Afrika nyinyi watu hawajajua mpaka sasa hivi. Kinachoiangusha Yanga Afrika sasa hivi ni wazee walioko ndani ya klabu ya Yanga. Alafu mbaya zaidi, mwalimu ya Yanga ashaanza dharau.
Mm.
Dharau anawafanyia mpaka viongozi. Dharau anakaa kwenye press hapa, anaweka maji, watu wanaambia toa maji, anayang'ang'ania. Imefikia hatua anawapiga watu kwenye vyumba. Yaani mtu anampiga mpaka ngumi. Kwa hiyo ni kocha ambaye sasa hivi kafikia mwisho, hana jipya ndani ya Yanga Afrika. Hii ilitokea hata kwa Uchebe. Uchebe wakati yuko Simba alifikia, naye alienda kwa mafanikio, mwisho wake ukafika kaanza dharau, watu wakawa wanaonekana kwenye vilabu wanaenda wanakunywa mapombe, wanavuta mashisha. Tukasema hii timu haiwezi kufanya vizuri, na kweli wakamtoa, tukaanza upya, timu ikafanya vizuri.
Asa kwani kuna watu wanavuta shisha?
Ya, tunaona kuna wengine tumeona mpaka jana. Tunaona kwenye nini, tumeona. Lakini sasa hii haileti picha nzuri kwa wachezaji. Mchezaji lazima wewe uweze ujitunze. Mchezaji inabidi uwe na nidhamu. Hata wanaokuangalia nyuma wajue kweli tuna mchezaji. Lakini ukishakuwa dharau unafanya yale mambo kama yale, alafu timu inafanya vibaya, watu watajua sababu ndio hiyo hiyo. Lingine ambalo watu waende nalo.
Mm.
Sasa hivi chochote ninachosema kinakuwa. Ndio maana sasa hivi nitakuwa sasa hivi mambo ya kuwasemea watu wengine nitakuwa sisemi.
Mm.
Nilisema Yanga kiwango kimeshuka kweli, sasa hivi wameimprove. Nimepigwa simu kutoka Kenya, Kericho, nimepigwa simu kutoka Uganda, nimepigwa simu kutoka Rwanda.
Mm. Mm. Na hizo simu zinazungumza nini?
Kupitia Kipenga Xtra hii kwamba ulichosema kimefanya nini?
Mm.
Kimetimia. Kumbuka Yanga ana washabiki kote huko.
Mm.
Wanakuambia kitu ambacho ulikuwa umekisema mwanzoni kwamba Yanga inadondoka, Yanga inaanguka. Na kweli Yanga imeshaonekana kwamba imefanya nini? Inaanguka. Niliwaambia Yanga imedrop, imeshuka kiwango, lakini watu hawakunielewa. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, watu washaanza kufanya nini?
Asa hiyo Yanga ilishuka kiwango, mbona mmetofautiana alama moja?
Kunielewa. Na yani kuna hapa katikati kuna dhuluma ilifanyika.
Mm.
Ile mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 19 isingekuwa Kayoko, ina maana Yanga sasa hivi alikuwa anashika nafasi ya 5. Kuna mechi ile ilicheza na wale Gold nini sijui wanaitwa wale, ambao Diarra alilisha mpira kwa nyuma hivi. Ile ilikuwa ndio ilikuwa goli. Kwa hiyo ni vitu vyote hivi ambavyo Yanga ilifanyika dhuluma kuibeba, mwisho wa siku sasa dhuluma inaenda ina mwisho, ambayo ndio sasa hivi inaonekana kwamba Yanga anapoteza mechi kwa ajili ya nini? Ya uwezo wake ni mdogo, ila alikuwa anabebwa. Sasa siku ile wakati nimekaa hapa mechi na Azam, nikazungumza hapa tena, nikakuita ndugu speaker.
Mm.
Nikakwambia hii mechi Yanga anapoteza. Je, alipoteza kupoteza? Mechi ya juzi goli 3. Nikwambia Yanga naona anafunga goli nyingi zaidi, kafungwa. Sasa mimi nataka mchungaji nizungumze nini tena sasa hivi? Yaani kila ninachozungumza kinafanyaje? Kinafanyika. Ndio maana leo wana Simba.
Aya, zungumza sasa tukusikie.
Sasa
Ubingwa msimu huu anachukua nani?
nishasema ndugu speaker kwamba bingwa wa ligi kuu ya Tanzania ya NBC ni bingwa ni Simba Sports Club.
Eh. Hiyo umeisema kwa mapenzi au ulipotazama?
Nilivyoangalia na kila kitu ndio bingwa.
Eh.
Hiyo iweke risiti na iandike. Pili, Simba atacheza fainali ya kombe la shirikisho ya Zamalek pamoja na nani? Na Simba Sports Club from Tanzania. Yaani hiyo iandike nayo.
Mm.
La tatu, Simba itatisha Afrika kwa usajili ambao wanaendelea kuufanya. Upi? Dirisha dogo hao ambao wanakuja kina Elia tena. Sasa kiungana na kina hawa waliopo, hii Simba itakuwa inashikika. Alafu kitu kingine ninachoomba, Yanga tunawakaribisha waje hapo nani. Kama ule uwanja wanaona kwamba haufai, waje KMC Complex.
KMC Complex.
Maana ndio watakuwa sebleni zaidi. Tutakuwa tuko nao mbali. Kwa hiyo tunawakaribisha waje hapo ili hata sasa tukiwatundika, tuwatundike vya kutosha. Na wakifungwa, wafungwe ili kiuhalali kuliko kule walipo.
Sawa, jana tumepata kuzungumza kwa kile ambacho kinachoendelea katika kikosi cha Yanga toka.